Wameweza kutoa list wanamuziki 10 kutoka barani Afrika wanaongoza zaidi kwa utajiri, jambo ambalo limesheheni zaidi wanamuziki wengi sana kutokea Nigeria. Sasa bana, hii listi ya wanamuziki 10 zaidi matajiri kupitia barani Afrika, wa kwanza ni Youssou N'Dour ambaye yeye ni tajiri wa dola takriban milioni 145, na huyu akiwa anatokea kupitia nchini Senegal. Wa pili ni Akon ambaye yeye utajiri wake ni dola milioni 80. Wa tatu ni Black Coffee ambaye yeye vile utajiri wake ni dola milioni 60. Wa nne ni Wizkid ambaye yeye utajiri wake ni dola milioni 21 akiwa anatokea Nigeria. Wa tano ni Davido ambaye utajiri wake ni dola milioni 20 akiwa anatokea Nigeria. Wa sita ni Don Jazzy ambaye yeye utajiri wake ni dola milioni 18 akiwa anatokea Nigeria. Lakini vile wa saba ni Burna Boy ambaye utajiri wake ni dola milioni 17 akiwa anatokea Nigeria. Wa nane ni 2Baba ambaye utajiri wake ni dola milioni 16.5 ambaye yeye vile anatokea Nigeria. Wa tisa ni Rude Boy ambaye huyu ni mwenzie, ni mmoja wa wanakundi wa P Square ambaye sasa hivi limevunjika. Sasa yeye utajiri wake ni dola milioni 16 kutokea Nigeria. Na wa 10 ni Timaya ambaye yeye utajiri wake ni dola milioni 12 kutokea huko huko Nigeria. Sasa huenda hiki ndo kitu ambacho kinaweza kikaja kuonesha kuna spidi kubwa sana ambayo wanamuziki kupitia barani Afrika Mashariki inabidi waweze kuongeza spidi zaidi. Bana, kwenye list hamna hata mwanamuziki mmoja kutokea Afrika Mashariki, ambalo linatupa viulizo vingi sana. Je, inamaanisha wanamuziki wetu muziki wao hawalipi kiivo, ama Forbes wamezingua kidogo kwenye hii list? Kwa sisi tunavyoamini kwamba tungesikia jina aidha la Ali Kiba, tungesikia jina aidha la Diamond Platnumz kwa wanamuziki ambao wanakuwa wakifanya vizuri zaidi na wanamuziki ambao wanakuwa na utajiri mkubwa sana. Na hii ni kwa sababu ya vile ambavyo hata Diamond Platnumz mwenyewe waga anajimwamba fine kuzungumza kwamba ni mwanamuziki mwenye pesa nyingi zaidi kupitia Afrika Mashariki. Sasa hii inakuwa ni mwanamuziki mwenye pesa nyingi kupitia Afrika Mashariki, lakini Forbes hawajaweza kumtambua Diamond Platnumz hata kumuingiza kwenye hii list ya wanamuziki 10 kupitia barani Afrika ambao wanakuwa wakitajwa kuwa na pesa nyingi sana, na pesa hizo wanakuwa wakizipata kupitia shughuli ya uzima ya kimuziki. Kama ilivyo kwenye listi, wamejaa wengi zaidi ni kupitia Nigeria, kitu ambacho kinaendelea kuangaliza kwamba Nigeria ndio watu ambao wanafanya vizuri zaidi. Yaani katika hii listi wanamuziki wote ambao ni idadi ya namba ya wanamuziki 6 wanatokea Nigeria. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa muziki wa Nigeria kweli umekuwa ni muziki ambao una mauzo makubwa sana. Tumeona mafanikio yao yamekuwa ni makubwa sana, ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana na wanamuziki wengi sana nje kabisa ya bara la Afrika. Wamekuwa ni watu ambao wanashinda kwenye tuzo mbalimbali kubwa zaidi ulimwenguni kama the Grammy Awards, na hawa ndio ambao kwa hivi sasa wamegeuza kabisa. Yani ule mziki wa Marekani ambao unafanya vizuri unakuwa kama ukivutio zaidi na mziki ambao Nigeria wanakuwa wakifanya. Ndio maana kumekuwa na collab nyingi sana za wanamuziki wanaofanya vizuri zaidi kutokea Marekani wakiwa wanashirikiana na wanamuziki kutokea Nigeria. Sasa tatizo liko wapi? Kwa nini Afrika Mashariki hatujaweza kufikia kwenye hii nafasi? Je, ni kama kile ambacho Diamond alikuwa anakizungumza kwamba huenda tunakuwa ni watu ambao tuna kazi nzuri sana, kazi zetu zinatazamwa, lakini watu wanaotazama kazi zetu ni watu kutokea nchi za kimaskini ama nchi ambazo bado zinakuwa zikiendelea, so zile nchi ambazo zilizoendelea. Na Idi Diamond alitoa somo zuri tu kupitia ukurasa wake wa Instagram na akielezea vile ambavyo hata yeye mapato yake yanakuwa makubwa zaidi kutokana na namba za viewers wake wakiwa wanatokea kwenye nchi gani. Ni kwamba kama viewers wake wanakuwa wakitokea kwenye nchi zilizoendelea zaidi kama Marekani, ndiko ambako anakuwa akipata kiasi kingi zaidi cha pesa. Lakini kwa inavyoonekana huenda wanamuziki wengi sana kupitia Afrika Mashariki wanafanya kazi, lakini kazi zao zinakuwa zikiishia Afrika Mashariki na zikuwa zinaishia vile kupitia barani Afrika, yani hazijapata nafasi ya kuvuka boda zaidi na kuweza kufanya vizuri. Ndio maana ni watu ambao huenda wanakuwa wakitazamwa sana. Kwa mfano kama Diamond Platnumz, mtu ambaye kupitia platform, kupitia mtandao wa YouTube anakuwa akitazamwa zaidi, na hii ni moja engo ya msanii kupata pesa nyingi sana, lakini mwisho siku anakuwa hana pesa nyingi kufikia Davido na Wizkid kwa sababu tu yeye watazamaji wake sio wengi zaidi wakiwa wanatokea nchi hizo, kama vile ambavyo inakuwa ikionekana kutoka kwa Wizkid pamoja na Davido. Yani kwamba kwa Wizkid na Davido wanaweza kawa na viewers wachache sana, lakini viewers hao wachache ni wengi zaidi ambao wanakuwa wakiwapatia kipato kikubwa sana. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya ku make sense kwamba bado ukizungumzia muziki wa Afrika Mashariki inahitaji zaidi juhudi kubwa sana kuweza kupeleka muziki wetu kuwafikia watu wengi sana, na hii ni kutokana na kufanya kazi nzuri sana za kitofauti, lakini vile kuwa ni wanamuziki ambao wanashirikiana zaidi na wanamuziki wengine nje kabisa ya bara la Afrika, tukizungumzia collaboration za kimataifa.
Na hii list ya Forbes ni kama imekuja kufunga midomo hivi baadhi ya mashabiki wa WCB, lakini vile kuungana na kile ambacho Harmonize alitaka kukizungumzia tu juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba bana, wanamuziki wanakuwa wakijiona kwamba ni wanamuziki wakubwa sana kupitia barani Afrika, lakini kama somo ilibidi liwaingie hivi kwamba bado hawana hiyo nafasi, na kwa hiyo nafasi ya kuwa mwanamuziki mkubwa kupitia barani Afrika bado iko wazi, kwamba kama kuna mwanamuziki ambaye anatamani kuifikia basi endelee tu kupambana, ipo siku anaweza kaifikia, kwa sababu bado haijatokea. Na ndio hicho ambacho tumekuja kuona kwenye list ambayo Forbes wameitoa kwamba imekuwa na wanamuziki kupitia barani Afrika, lakini hamna hata jina la mwanamuziki mmoja kupitia Afrika Mashariki imeweza kuingia, licha ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitajwa kuwa ni mwanamuziki ambaye anamiliki nyumba takriban 126, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye anakuwa akitajwa kumiliki vitu vingi sana, ni meneja ama unaweza kuzungumzia ni mmiliki wa vyombo vya habari. Diamond Platnumz ni mfanyabiashara, kama nakumbuka Chibu Perfume, karanga zile alizokuwa anauza, lakini bado hajaweza kufikia kwenye hii nafasi ambayo inakuwa ikionekana. Kwa hiyo bado tunakuwa tuna deni kubwa sana ambalo huenda labda kama kile ambacho Harmonize alikizungumzia ifike kipindi sasa haya majina ambayo watu wanakuwa wakiwapea ama majina ambayo wasanii wenyewe wanakuwa wakijipea kujiona wakubwa zaidi na kujitaja kuwa matajiri yawekwe pembeni, alafu spidi zao ndio ambazo zinabidi ziweze kuongezeka zaidi ili kuamini kwamba ni watu kweli wanafanya kitu kikubwa zaidi na wanakuwa wakionekana kupitia matokeo yao ya shughuli za uzima za kimziki. Kwenye hii list ikatajwa mwanamuziki Burna Boy, which ukija kuangalia Burna Boy na Diamond Platnumz ni kama Burna Boy amekuja juzi zaidi kufanya vizuri sana kimuziki, na hii ni kutokana na kazi zake mbili tatu ambazo zilipata nafasi kubwa zaidi. Bado ndo utarudi kwenye aina ya vocals ambazo zinakuwa zikitumika, huenda ndo sababu ya kufanya kazi za wanamuziki kupitia Afrika Mashariki kutokufanya vizuri zaidi. Burna Boy ilivyokuja na ile ngoma ya On The Low ilifanya vizuri sana, ilivyokuja na ngoma ya Angelina ilifanya vizuri sana, lakini ni ngoma chache fulani tu ambazo ziliweza kumpatia wigo kubwa zaidi la kufanya vizuri, tofauti na vile ambavyo tunaona Diamond anakuwa na nyimbo nyingi sana kali, lakini huenda kuna ile flavor ama sound ambayo bado wa Tanzania, sound ambayo kupitia Afrika Mashariki tunakuwa tukiikosa kuweza kuteka soko la muziki, lakini vile vile kuweza kuteka biashara, kwa sababu muziki ni biashara, na biashara ikiwa ni nzuri zaidi ndiko ambako hata mafanikio ama mapato vile vile yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kwa hili tunakuwa tukitazamia kwamba bana, wale wanamuziki ambao kutokea hapa Tanzania na Afrika Mashariki ambao waga wanajigombania majina na kujitamba kuwa ni matajiri bado sana kuwafikia wanamuziki wengine kupitia Nigeria. Kwenye hii list tumeona sasa hapa unaweza kuweza kuelewa kwa sababu kulikuwa na ukakasi kidogo, wengine wakiamini Davido ndo tajiri zaidi kuliko Wizkid, lakini kwenye hii list bwana Wizkid ndio ambaye ameweza kushikilia nafasi ya 4, jambo ambalo linaonyesha kwamba kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, na ifike kipindi watu waweze kuelewa zaidi, mtu kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii haimaanishi kwamba ni mtu ambaye anaweza kaa na kubalika zaidi ama anafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa Wizkid na Davido unaweza kaona Davido ndio ambaye ana wafuasi wengi zaidi, ni mwanamuziki ambaye kupitia barani Afrika ana wafuasi wengi zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram, tofauti na mwanamuziki yoyote hapa barani Afrika. Lakini kwenye mapato ama kwenye utajiri Wizkid ndio ambaye ameweza kushikilia hii nafasi. Sasa hapa ndiko ambako watu wanaweza kaelewa, lakini vile inakuja kuonesha ushirikiano ni moja ya kitu kikubwa sana, kwamba bana watu wamekuwa na mabifu, lakini ukija kuangalia mabifu yao yamekuja kuwa na faida kubwa sana. Davido na Wizkid wamepishana kwa kitu kidogo sana. Davido akiwa na utajiri wa dola milioni 20, huku ukija kuangalia utajiri wa Wizkid ni dola milioni 21. Kwa hiyo ni gap ndogo sana ambayo ilibidi sasa tuipate Tanzania, kuona kama David mwanamuziki kama Diamond Platnumz na Alikiba wangekuwa na haya kupambanisha, lakini mwisho siku mapambano yange kuja kuleta mafanikio makubwa sana. Yani kuzungumzia zile beefs ambazo zinakuja kuleta mafanikio, sio zile beefs tu ambazo zinakuja kuleta chuki na bila kuleta faida yoyote. Mara nyingi hawa ni wanamuziki ambao wamekuwa wakishindanishwa, lakini ikitokea mmoja amekuwa na mafanikio fulani, wanakuwa ni watu ambao wanasapotiana. Sasa hii ndo tunaita kwamba umoja wa mafanikio zaidi, jambo ambalo kwa Tanzania imekuwaga ni kitu kigumu sana kukipata. Mtu anaweza akafanya kitu kizuri, lakini mashabiki wakawa na kidis kwa sababu tu watu ambao wanashabikia mwanamuziki mwingine. Hata wasanii vile wanaonekana kuto kusapotiana. Lakini kwa Nigeria tunaona Davido waga na support kazi ambazo Wizkid anazifanya, licha ya kwamba wamekuwa ni watu ambao wana matatizo yao ya kitofauti, lakini kija kwenye mafanikio ya nchi kila mmoja anakuwa akiingia katika list ya kuweza kumsupport mwenzie. Sasa ndio hicho ambacho tulitamani zaidi kuweza kukiona hata kwa Tanzania, kuingia Kwenye hizi list ya kwamba kila mmoja anakuwa anaonekana katika list ya mambo mazuri zaidi. Jambo ambalo linaumiza zaidi ni kuona kwamba mwanamuziki ambaye kazi zake hata ukija kuangalia kwa mwaka ni chache kuliko zile ambazo Diamond anazifanya, lakini akaweza kufikia nafasi ya utajiri kuliko Diamond Platnumz. Sasa hii ni sehemu ambayo inabidi wasanii wakae vizuri zaidi kuhakikisha kwamba mafanikio yao kimuziki yanakuwa yakifikia kwenye zile levels za kimataifa zaidi. Sasa hii ndio kwa mujibu wa Forbes walivyoweza kutoa hii list. Unaweza ukapingana na Forbes kama huamini kwamba katika hii list hakuna mwanamuziki hata mmoja kupitia Afrika Mashariki. Huenda labda kwa 2022 tunaweza tukakutana na majina ya baadhi ya wanamuziki kupitia Afrika Mashariki yakaweza kuingia hapa, lakini kwa kilichobakia ni spidi tu ambayo ya kimuziki inahitajika kuonekana kupitia wanamuziki ndani ya Afrika Mashariki. Comment yako bila kusahau subscribe pamoja na kugonga kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.